Ndiyo hasa kilichotuleta sote katika eneo hili. Tukio hili ndilo kiini cha shughuli yote ya siku ya leo, utiaji saini wa shughuli hii ya usanifu pamoja na ujenzi na uendelezaji wa bandari ya Mbambabay iliyoko hapa wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma.
Meli ambazo tunatarajia ikijengwa gati hili zifunge ni zenye uwezo wa kubeba tani 5,000. Sasa hivi meli zetu zina uwezo wa kubeba tani 1,000 tu. Kwa hiyo tunajiandaa kwa meli kubwa zaidi zitakazohudumiwa ndani ya hili ziwa. Na draft yake hapa tutapata minimum za mita 5 ili kuweza kuhudumia meli hizo. Hili eneo kwanza ni eneo ambalo litakuwa la kuhifadhia mzigo, litakuwa na ukubwa wa square mita 20,000. Hii inaunganisha ni bridge, tunasema trestle bridge ya kuunganisha kati ya gati na huku kwenye eneo hili la kushushia mizigo. Lakini pia mheshimiwa, tuna hizi sheds ambazo zitakuwa na uwezo wa kuhifadhia mizigo internal, kwa sababu bandarini tuna hizi yard ambazo tunahifadhi mizigo nje na mizigo ya ndani. Lakini pia tutajenga nyumba za staff ambao watakuwa wanaishi hapa. Lakini tutakuwa na ofisi ambayo tunatarajia nayo tutajenga ghorofa 3 kwa ajili ya ofisi. Matarajio ni kwamba makao makuu ya bandari za Ziwa Nyasa zipo Kyela, lakini tutakapomaliza ujenzi huu zitahamia Mbambabay kwa sababu ndio zitakuwa ni sehemu kubwa na bandari itakuwa kubwa kuliko bandari zote za Ziwa Nyasa. Lengo la bandari hii ni kuwezesha kuiunganisha nchi yetu na nchi ya Malawi. Kwa hiyo tunatarajia sasa kupitia bandari ya Mtwara, na kama ulivyoona tumepita kwenye lami kutokea Songea hadi hapa na ile inaunganisha moja kwa moja mpaka Mtwara, tutaweza kuhudumia mizigo ya Malawi kupitia bandari hii.